Asante sana. Habari ya saizi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Kikubwa kwa upande wetu tumepata muda wa mazoezi karibuni siku tatu, mara ya mwisho tumefanya leo, na tunaona kabisa kwamba vile vitu vyote vya msingi ambavyo tumefanyia kazi, hasa ukiangalia mechi iliyopita tumeboresha, kuna vitu tumeviboresha, na mwisho wa siku niseme kwamba kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kupambana na Simba, na kiukweli kabisa kwamba kila mtu anajua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri, na hata ukisema unafananisha Prison na Simba kwa mmoja mmoja, wawili wawili, bado unaona Simba wana kiwango kizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kupambana na timu nzuri, na vitu vingi vya msingi tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo, na yale yote ya msingi tunaona kabisa kwamba wachezaji wameyafuata, kwa maana kwamba tumefanyia kazi Simba kwenye uwanja wa mazoezi, na tunaamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na wa kupendeza. Mwisho wa siku tuna mategemeo ya kupata pointi tatu.
Karibuni kwa maswali.
Kocha, mechi mbili mfululizo zimepata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Mbeya City, na hii motisha ambayo mnaendelea kupata kutoka kwa wadhamini wenu Silent Ocean. Kesho mnakwenda kucheza na Simba. Tumeiona timu yako namna wanavyocheza uwanjani, zinatengenezwa nafasi nyingi, lakini kwenye matumizi mara kwa mara ya nafasi ambazo mnatengeneza imekuwa ni changamoto kidogo. Kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba ambapo huwezi kutengeneza nafasi nyingi katika mechi kama hiyo, namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenye utengenezaji wa nafasi na utumiaji wa nafasi ili muweze kuondoka na alama tatu kesho?
Kwanza kabisa niseme tu kwanza hapo awali, hapo katikati tulikuwa hatuna matokeo mazuri, na kuyatafuta matokeo mazuri maana yake ni kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka tumepata matokeo mazuri katika mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inapelekea kuona kwamba wachezaji wetu wanapata hali ile ya kujiamini inaendelea, na sisi kwetu tunaona kama ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye swala la kutengeneza nafasi katika mpira ni mchezo wa makosa kama unavyojua, na sisi kama walimu maana yake lazima tuwasukume kwenye swala zima la umaliziaji, tunawasukuma, tunaona kama kuna kitu kimebadilika upande wetu. Ukiangalia hizi mechi mbili zilizopita tumepata magoli 4 na tumefungwa goli 1. Kwa hiyo kuna kitu kipo kinabadilika. Swala zima la Silent Ocean kutupa motisha, nafikiri kwetu sisi kama walimu ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, na kwa wachezaji maana yake kuna hali ya upambanaji inaongezeka. Kwa hiyo kama hali ya upambanaji, unajua mpira siku hizi ni maarifa na kujitolea na kujituma. Kwa hiyo kama swala lingine ile la kujituma, kuna watu wanatupushi, basi mimi nafikiri ni kitu kizuri, na tunaomba endelee Silent Ocean kutukumbuka na kufanya hivyo kadri wanavyoweza kufanya.
Yes.
Kocha, ahadi ambayo inatolewa na wadhamini wenu, huoni kama kuna sehemu inawezekana inawaathiri wachezaji kisaikolojia, kwamba inawezekana ahadi ambao wanapewa ile pesa inawezekana kabisa wachezaji wanatoka nje ya mchezo kutokana na matokeo ambayo mnayapata hayo. Ahadi zinatolewa, matokeo yanakuwa negative. Je, huoni kama inasababisha kuwatoa nje ya mchezo wachezaji?
Haya nje ya mchezo nafikiri wewe ndio unasema. Sisi kwa upande wetu tunaona kwamba ina faida, na ukiangalia mechi nyingi tumeahidiwa na mechi nyingi tumeshinda, lakini kuna baadhi ya mechi tumepoteza. Kwa hiyo ni hali ya mchezo tunaona inatokezea. Kwa hiyo sisi kama sisi tunafurahia wanavyotusupport Silent Ocean.
Kocha, katika kikosi chako tumeona kuna kila mechi kunakuwa na maingizo na wachezaji wengine, lakini bwana Benjamin Asukile watu hawamuoni uwanjani. Nini ambacho kinamsumbua Benjamin Asukile watu hawamuoni uwanjani?
Benjamin Asukile ni mchezaji wa Tanzania Prison. Kwa hiyo kucheza au kutocheza, na kama unavyojua Benja ni mchezaji mzuri na tunamtegemea kweli, lakini kama unavyojua mwalimu anaingiza maingizo mapya. Unajua sasa kuna Benja manake ndio wanaondoka ondoka. Sasa wakiondoka nani anakuja kukaa ile nafasi yao? Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme kwamba tunatengeza timu na Benja bado tunamtegemea, bado ni mchezaji wetu mzuri na mechi anacheza, hata mechi iliyopita alicheza. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaendelea.
Mwalimu, ngoja tuzungumze juu ya michezo ya awali.
Wanafikiria kabisa kwamba mechi za ugenini kwetu tunaona kabisa ni rahisi kuzicheza. Ni rahisi kuzicheza. Kwa mfano mechi inayokuja dhidi ya Simba, unaweza ukasema kwamba kama vile tunaogopa Simba, lakini hatuwezi kuogopa Simba. Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuna mikakati yake, kuna game plan yake ambayo tumeiweka.
Kwa hiyo mtu ukija ukiangalia unaweza ukaona kwamba tunaogopa Simba, lakini hatuogopi Simba. Tunaamini kabisa mchezo wa kesho tuko away na tutapata matokeo mazuri kwa aina ya mchezo ambao tutacheza.
Tumalizie kwenye ahadi ambazo wadhamini wenu wanaweka. Kiufundi huwa zinasaidia ama huwa zinaharibu mikakati ya kiufundi?
Hilo swali naona nimelijibu kwa mtu wa kwanza ambao alisema kwa upande wetu sisi. Sisi kwa upande wetu sisi tunaona kama inasaidia. Motivation kwa wachezaji.